Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Minnesota.
Yeah.
Maf, haujawatchingi hizi vitu mpaka walikuwa na rally.
Mi unajua pia as much as nakuaga, yeah, something changed.
Eh. If you go back like 2 weeks before that, utaona all the rallies za, they used to call themselves Somalis for Trump.
Yeah, oh.
Yeah, so, sijui kama umecheki tweet ya Githinji hiyo time walikuwa wasema kuna lion imeescape, ati kids, ati make sure women and kids stay in.
Women and kids stay in house.
Kwani si
Yeah, si hatutaki kulive. Nili sinakuangalia story za load shedding. Yeah, sajaga uzimaga stima South Africa. Like they don't have enough electricity.
Oh shit,
So nizafika huko alafu ikue like yeah, shindo kucharge, yeah.
ushindwa kucharge Cybertruck na ni ya Elon, na ni ya Elon.
Na ni ya Elon jo.
Shida compile.
Yeah, maybe abaki amesema ati 'cause ni walami, anaweza sema wameshindwa kucharge cause they are white.
They're, yeah, kucharge because they're white.
Hiyo raya inakuwaga na Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 588, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yep.
Yeah, and hey, imekuwa ni a very interesting ni weekend, eh?
Yeah, we can. Yeah.
Hapa Kenya. So of course kumekuwa na one main topic, but wacha tulenge hiyo for some time. Wacha tubonge juu a few things.
Yeah.
States, umekuwa ukifuatilia stori za States?
Si vile, but at the same time vile, cause kuko around internet saizi inakuwaga ni ngumu sana not to see tidbits of things that are happening.
Yeah. Yeah.
But yeah, kuna vitu zimekuwa zikihappen zile niko sure ukinikumbusha nitakwambia, "Hey, hii niliona ama
Yeah. So kuna madha alikuwa shot na ICE, alafu wanaijustify, wanasema that she was about to run over the ICE agent.
hiyo niliona." Yeah.
So wanaichekeaje?
Na ukiangalia hiyo video unaona kabisa walishapita huyo ICE agent na yeye ndio nikaa sasa anafuata gari.
Yes.
So how are you going to be run over again unless alikuwa na plan ku reverse?
Yeah.
So hiyo story wana try to,
Yeah, so alimshoot na side, eh?
cause akiwa mbele ndio huyo madha akampita, ndo sasa akakuja kutoka huku nyuma akamshoot.
Oh, yeah. Yes. Okay.
So hakuna vile hiyo kitu ingemrun over.
Alafu unajua kitu waga funny na US ni US saizi iko so divided that kuna watu wana justify hiyo, oh, she was trying to run him over. Nacheki. Alafu US inakuwaga so tricky that even ikikame to race, they'll support you as long as haujaenda too far from the race agenda.
Yeah.
So even white people watakuwa zile za, hey, tunakusupport lakini cause whites ndio wana celebrate death ya huo mother kushinda hata minorities, si ndio?
Kushinda, yeah. So kuna zile story nimekuwa nikiona, of course ni vile sijazifuatilia sana to the nini, but apparently huo msee, so unacheki sahizi wase wengi maveteran wametoka hizi war zote, wakicome back to US, the easiest job kupata inakuwaga ni hii ya security, ya law enforcement na vitu kaa hizo.
Yes. Oh.
So huyo msee amedo trip either Iraq or one of those countries, alafu amekuja, and then kuna time, hii si mara yake ya kwanza, kuna time amekuwa ran over, alikuwa anatry kuarrest mtu, kwa huyo mtu akafunga gari, akafunga mlango ya gari, mkono yake ikashikika ndani, then hiyo gari ikamdrag like 100 meters.
Yes. Yeah.
Then he got like about, they said what, six stitches.
Ooh, eh.
So imagine wewe ni wa veteran, uko na maybe PTSD, umekuja umedragiwa hivyo, and then hii happen tena. Si of course kuna kuwaga na hiyo uoga fulani.
Oh, okay.
So ile kitu states wanafaa kufanya sahizi maybe ni kuangalia tu yani who they hire as law enforcement, 'cause ka sahizi wase wengi wa ICE ni wase walikuwa makarao kitambo, si hata makarao wa saizi, ni wase walikuwa either wametoka Iraq, wametoka hizi war zote, wamekuja home, hakuna job, 'cause saizi watu like zile job wangekuwa wakifanya saizi either zimechukuliwa na AI ama zimechukuliwa na watu wako more qualified, 'cause saizi si ati job za mkono.
Yeah. Yes.
So kama hawana job inabidi sasa waende the low hanging one, tuseme, yeah, which is law enforcement.
Yeah, low hanging fruit. Yeah. Yeah. Oh.
So wakiingia hapo sasa wako na hizo trauma zote, and then kitu ndogo tu iki happen wanakuwa triggered. Yeah, so of course we're not saying it should be the excuse, but pia waangalie how they hire people.
Yes. Yeah, no. Yeah, 'cause mi natry kuimagine When they shoot a white lady, because white ladies inakuwaga even in American society ama in white society wako juu. Unajua that's why whites hujam sana mademo wao wakikatiwa na raya kaa sisi, wanakuwaga wamewekwa pale juu.
Kaa sisi, yeah. Yeah.
So that try kuimagine au kushoot huyo, 'cause ilikuwa ni mlami ameshoot mlami, sindio?
Lami, yeah.
That was nini sana. So nimekuwa nikicheck hizo story za kuna watu wanasema ni self defense. Ule mayor anaitwaga Frey. Umechekia Frey vile alikuwa, "ICE, get out of our fucking city."
Yeah.
Nacheki. Yeah.
Pia ye amesema anataka kunini National Guard, eh?
Yeah.
Which means kutakuwa na, kuna mse amepredict kutakuwa na civil war before 2030. Yeah.
Oh, states.
States, yeah. 'Cause ka saizi, 'cause ka huyo msee team ni Tim Walz, eh?
States go divided, jo.
Akiamua sasa National Guard wana protect raia, alafu federal government iseme pia wanataka National Guard, si hao wawili wata clash.
Yeah. Oh. Sikuwa najua tu hiyo story ya nini Tim Walz wana shtua watu na story za National Guard.
Alisema wata deploy National Guard i protect ni Minnesota.
Yes.
Yeah.
Oh, okay, 'cause nacheki hapa kwa ilikuwa ni CNN. Ni Walz puts okay, ilikuwa nini? CNN comment ni fatal ICE shooting could result in another messy battle for control of the National Guard. Then Tim Walz prepares, oh, hiyo ni Kenya Times yetu. Fox Seattle ilikuwa ni woman killed by ICE in Minneapolis, US National Guard on standby for protests. Oh. Walz puts Minnesota National Guard on alert amidst protest over ICE shooting. Then Governor Walz authorizes National Guard staging following. Oh, okay.
Which means hiyo kutakuwa na clash because one is the commander in chief, but pia states ziko na some type of power, autonomy.
Yeah. Yeah, autonomy.
So I don't know, it's going to be crazy. Hawa watu wanafaa saizi tuseme huu mzee amefikisha hiyo country level ya third world kabisa. Yeah, imefika third world.
But kitu funny ni, and of course history ya states najua inakuwaga very divisive, so akosagi raya kwa comments ili inasema, "You know nothing about America."
I do not know nothing.
Huh? Yes, so kuna kuanga na hizo raya. So hizo raya, like one of the things ile nilicheka sana, kuna fala alikuwa ameput video jana. I don't know kama nizapata hii video, but ilikuwa I stopped nini watching Iko Nini when Mwafreeka said what he said about what is it called, he said about shit inaitwa nini? Ufala alidedishwa alikuwa anaitwa nani? Charlie Kirk. Yeah. Kuna raya inasema juu vile nilisema kitu juu ya Charlie Kirk juu ilikuwa unforgivable. Charlie uko na mchuagaji hiyo raya?
Nilikuwa najua tu kaka racist fulani. Nilikuwa namjua 'cause sikuwa namfuatilia sana, but kuna kuwaga na hizo debate, kuna hizo debates alikuwa ameanza a few months before adedishwe.
Yeah.
Zile kwa debate mostly black people, telling black people how ni wa useless.
Yes.
So hizo tidbits tu nilikuwa naona, sikuwa namfuatilia sana. So vile alidedishwa ndio mimi ndio nikajua more kumuhusu.
So unaunderstand hizi raya zina like Africans zinampenda, like inakumekiaga sense, like cause
It doesn't make sense. I think ni ile tu akisha invoke hiyo Jesus. Unajua Africans waga ni ile mtu akisha invoke Jesus ina story huishia hapo.
yeah. 'Cause kuna niche iko imejam na mimi juu ya Charlie Kirk, niko like saa unaweza sema kuna raya mu understand, right, sema au niliacha kuwatch juu ya atheism, you unapenda kumock Jesus, I understand. But raya kusema ati iliacha kuwatch juu ya Charlie Kirk, alafu iko confident ile iko zile za ati, "Yeah, Charlie yako anakupenda." Alafu unajua hizo try kujustify, unasikia Charlie anasema akiingia kwa plane achekia black pilot atashindwa kama iko qualified.
Uko qualified. Akiingia.
Kenya Airways imejaa black pilots, but kuna raia itakuwa like, ah, zi hamaanishi hivo, anamaanisha.
Yeah.
Unaanza kubring up another whole other meaning just to fit your narrative, but the narrative is simple, hii raya haikuwa inatupenda.
Yeah. Yeah. Ni black. Yeah.
Nacheki. So kuna msalisema hivyo, nimetry kutafuta hiyo nini yake
Kukosa. Yeah.
nikaikosa like
Watu kaa huwezi kosa, but ni ngumu kuunderstand walikuwa wanampendea nini. Yeah. Sikaa Trump pia si uongea.
Mbaya, 'cause Trump pia inafanyaga tunaambiwa hatujui anything juu ya American politics na saizi.
Yeah, na I don't care if I know anything. I'm just going to speak my mind. Ile kitu naona as a human being yule ako na ubongo, ile kitu naona mi naweza sema.
Yes.
So whether you think I'm right or wrong, we enda ukajibambe.
Yeah.
Pia saa zingine chukua hiyo opinion unaingiza kwa haga tu, unacheza cheza nayo kidogo.
Unacheza nayo, eh.
Especially if it's confrontational, because I've never understood that. Mu understand ile having different opinions, ndio?
Opinion, yeah.
So let's have a different opinion on American politics, but hii shit inakuwaga, "You know nothing about American politics, you're so ignorant." Alafu ira inakwambia bado kesho iko mpaka unashindwa unapendaje this ignorance. Like, do you love nini, ni BDSM? Like, do you want to be tortured?
Yeah.
Like, at some point unafaa kwa ira inakuwaga na za ovyo, wacha tu niachane nayo, wacha niende ni watch Papa Shirandula or some shit.
Si lazima ukue hapo ukiwatch.
Like, unakuwa nini,
So unapata kitu tunasema inakuudhi, yet bado unataka kuja kuwatch. Doesn't make sense.
inakuwaga nini. But ikicome to Charlie, kwanza ikicome to Trump, kusas Trump saizi, like another thing inasemekana juu yake ni anataka kunini hii diversity lottery. He wants to get rid of it.
Yeah.
Diversity lottery has been a ticket to a lot of Kenyans going abroad.
Kenyans, yeah.
So hizi raya za zikuwa zina nini, inaitwa nini, hizi raya zinapenda kusifu Trump, anaweza taka kujua what happens. Is he still the right guy? Is he still
The worst thing about this thing, Mwaf, is se kuja kuona baadaye after shit isha happen. Remember the Somalis in Minneapolis? Wao ndio walikuwa wanamsupport the most. Saizi wako hapo wakilia, "We did not know he was going to be like this." You didn't have to know he was going to be like this. Use your brains.
Oh, nini, walikuwa na wasoma, walikuwa na msupport?
Minnesota, Mwaf, haujawatchingi hizi vitu mpaka walikuwa na rally, eh.
Yeah. Mi unajua pia as much as nakuaga interested na American politics, pia sikuagi that, unajua mi
Yeah. Kuna hey, ilikuwa gani, November 20 what? Elections are when? November 2nd, right?
November ni second Tuesday of, ni first Tuesday of November, ni second, yeah, something Tuesday.
2nd, yeah, of November. If you go back like 2 weeks before that, utaona all the rallies za, they used to call themselves Somalis for Trump.
Yeah, oh yeah,
Yeah, Somalis for Trump. Yeah.
damn.
Mpaka yani, how can I put it, the candidates wale walikuwa wanatry kukua either kushikilia positions fulani hapo Minnesota, yeah, wao ndio walikuwa na galvanize watu Somalis waende kuvote, yeah,
Oh, okay, yeah, so elections inakuwaga ni the first Tuesday.
of November.
Yes. So inakuwaga ni what election is held on the first Tuesday after the first Monday in November or something.
Yeah, so check.
Yeah. Oh, inakuwaga the first Tuesday after the first Monday. So inamaanisha ikikuwa ni that Tuesday, ikiwa ni 1st November, then haitakuwa. It has to be the first Tuesday after the first Monday in November.
Oh.
Yeah, inakuwaga some shit.
Oh, okay. Yeah. So during hiyo time sasa, a few days before, tuseme maybe October, I think maybe it must have been October 26 or something, there was a whole rally ya wa Somali wanajiita Somalis for Trump. Had like kwa nini hizi ma town hall meetings kabisa, mpaka kuna ma leaders huko hivo wakiongea juu ya Trump.
Oh, okay. Na hiyo story umekuwa ukichekia story ya Somalis in America, 'cause mi nakuwaga conflicted juu yake. Like, I understand the American anger and I also understand the fact that wanafaa kuwa immigrants, so naiangaliaga from both perspectives where
Yeah. But mi ile shida yangu tu niko nayo moja ni ku group everyone into, like, I'm sure there's a few Somalis who did whatever they did, but they should be judged as individuals, not the whole community.
yes.
I think hiyo shida tu iko vile walikuwa wametry kugroup everyone kama yeye ndio alichukua do na wamejenga nyumba Kenya. Si wote. So I think they should just try as much as possible to just address the individuals, juu hiyo scandal yao ukiangalia, the first person alifanya hiyo scandal ya nini, ya whatever our Somalis wako involved, ni mlami, na yeye tayari alishakuwa jailed or something, if I'm not wrong, ni mother fulani, yeah.
Yes. Ule sijui Amy something, I think. Yeah.
And then sa ika trickle down to them. So they should also find the leaders, not the leaders, the individuals who were part of that gang na wakuwe judged as, juu kama saizi huyo mother vile alishikwa, hawakusema all white women of Minneapolis.
Yes.
Unacheki? So hapo tu ndio shida iko.
Oh, anaitwa Amy Bock.
Yeah.
Yes. So Feeding Our Future founder Amy Bock Ordered to forfeit inaitwa $5.2 million.
So
So ilikuwa ni article ya nini, yeah. So kulikuwa nao madha white.
Yeye ndio alikuwa sasa, alikuwa kaa ring leader wa hiyo scandal yote. So the rest pia wangekuwa judged hivo as individuals, si kama, 'cause hakuna mahali tumeona like a white woman convicted of corruption or whatever.
Yes. Yeah. Okay, but I think ni hiyo design yao, najua ni home kwao.
Yes.
So since ni kwao, yeye wana expect even if she's a criminal, she's one of their own. So I think with hao wengine wanaangalia the fact that it's not one of our own.
Ni one of one.
Ushanotice hiyo design ya like, I think ni any situation, we might not look at it that way, but I try kuimagine umeenda kupiga wasee ngeta Nyeri, alafu upatikane yani imeandikwa Onyago, aja yani umeleta wizi huku kwetu.
Yeah.
Nacheki, like there's always that level of outsider.
But ikifika time sasa ya judgment, mwafu utasema wajaka wote wale wako hapa.
But sasa unajua raha iko pale ita reason hivyo. The same thing na ukiangalia South Africa. South Africa waga na very high level of crime, but au blame nani mostly? Nigerians.
Nigerians.
Oh, these Nigerians are selling drugs, selling drugs. So nacheki, but unapata they are Nigeria, they of course they're South African drug dealers. I think when you are an outsider, you are judged more harshly. The same way niko sure msapere ashikwe ujakani akiiba, yani ukuyu umekuja kuiba huku kwetu, inaweza kuwa ni. So I think that's why they are judged that. But sasa with Somalis naiangaliaga from another perspective, assimilation. Hii ni story pia tulihave na like a comedian fulani, nini anaitwa Edan, na nilikuwa namwambia you have to assimilate in a foreign country. Mkienda mjisegregate kabisa, you might make the locals feel some sort of way. And of course utanipatia opinion yako. So mi naangalia from the perspective, because with all this I always blame the males. It's the males that have this thing where nini, it's the males that have this thing where they force their insecurities on the women. So watasema, for example, as a woman, since uko about kuwa married, lazima upige ninja. This is not your country, you're not allowed to do that. And kuna watu watakuwa like, oh, but it's your culture. Then una twist hiyo, unasema saizi ukienda Dubai, are you allowed to do any culture that's not acceptable in Dubai? Are you allowed to do any culture that's not acceptable in Saudi Arabia? So why then should the Western countries embrace all your culture? Una understand?
Yeah.
I feel like it's a balancing game. Na nafeeligi
Yeah, ni kuna balancing fulani ile. I think the Chinese have managed to be, like wao peke yao ndio ukienda any country mali Chinese wako, wame create their own Chinatown, but it only function as a Chinatown within those boundaries.
Yes.
Wakitoka nje, they are regular people. So I think even them, like maybe wakiwa within their, unajua, environment, wanaweza kuwa sasa wako strict na hiyo nini yao, but as soon as wametoka nje, wajue vile kubehave na watu wengine wale si wa hiyo.
Wacha mtoi aende chuo bila kufunika nywele, wacha hizi vitu zote.
Yeah.
'Cause ukiangalia picha za 1970 Somalia, ushaionaga watu yako wanafunika nywele, nacheki like hata wadem ako wanafunika nywele in Somalia.
Yeah, hii ilitoka si
So do all these things, and if you can't do them, leave the country. It might sound harsh, but don't make anyone uncomfortable in their house. Unajua hauwezi enda the same thing like musemaga ukiwa kwa keja yako unaweza kuwa una jiscratch tu nuts zako vile unataka, but as soon as umeenda kwa keja yenyewe, unaweza taka kuscratch nuts, uende kwa choo uziscratch hapo. Why? Because hautaki kumake huo host feel. So hiyo ndio mi feeling, and with that na blaming the male, not even the females, because the male that come up with all these bullshit rules. That's why unapataga like if you ukienda country zingine, hizi vitu si lazima zifuatwe. Like you'll find, nikuwa nasikia Morocco is a Muslim country, but si lazima ufuate hizi rules zote. Ukienda Saudi Arabia, it's extreme. Jo Saudi Arabia inakuwaga ati madhako akitaka kwenda kwa shop, kama budako ayuko, unajua lazima kuitisha permission. Yes. Na tuseme uko busy and you have like a 5-year old son. 5-year old son anashika mkono ya madhako, alafu anampeleka supermarket.
That's hiyo ni insecurity ingine on another level yani, like
Una understand? That's that level of insecurity. Yeah. So unapata say wataenda hizi countries waseme, oh, it's our culture, it's our religion, but if it's making them uncomfortable, then you have to ask yourself, if God can't forgive you for uncovering your hair in America, and God can't forgive you for not doing these things in America, we have to make up our mind. Is God omnipresent?
Sindio? If God is omnipresent, then we do not need churches, we do not need mosques. But you see now, kama tuko Minnesota, we might say we don't need a mosque. But 'cause wewe saizi huwezi enda Riyadh na ufungue church. Nisikia something very interesting that Riyadh hainaga a single church. Like, oh, Saudi Arabia haina a single church. It's the only country in the world. I had something close to that. I don't know how true that is, but it's one of the nini. So kile nasema ni it's a balancing game.
Balancing act, yeah.
Yes, yeah, your balancing act, because au sasa wanataka uende pale and you go with all your culture, and your culture is making them uncomfortable, so you have to choose. A lot of people, ukiuliza on a random street, ask any Kenyan, God, family na something, who do you put first? They'll put God first, sindio? So if this country is going against everything that your God stands for, the prudent thing would be for you to leave, but do not change them. Nacheki? So that's why nasema that's the balancing act. So with me naangalia hivyo, wangekuwa wameassimilate more. Ile kuna ulicheki ufala alikuwa na go round Minnesota?
Oh, ile wana bus.
Alikuwa na go round. Yes.
Yeah.
I don't know kama ni nini.
The white guy.
Yes.
Yeah.
Ulicheki kuna time alienda kwa park fulani ile imejaa tu wasom, afu anauliza, "Angalia, is there anyone else who's not Somali hapa?" Unapata tu ni hao peke yako, hao peke hawaja assimilate, and assimilation is important when you're in someone's house.
Yeah.
And this is the funny thing, ukiangalia nini, ukiangalia, yeah, refugees, one interesting fact ni Muslim countries do not take Muslim refugees.
Oh.
Hivyo it's an interesting fact. Like ukienda Saudi Arabia hutapata refugees wa kutoka nini, na kaa wako hapo, wako there either they are working or they are what, but hawakuenda juu ya war. Hutapata Syrian refugees, hutapata nini. So these Western countries, if they embrace you, wakikwambia kuja kwetu, if you can do away with a few things, sema like, okay, since maybe Muslims in Turkey, because Turkey pia ikuwagi very harsh, allowed to do one two three things, then mimi juu nimeenda hapa, let me do one two three things. Nacheki? Alafu pia tukiangalia, angalia hapa Kenya, huu madha alikuwa anaitwa Amina Mohamed, alikuwa CS. Nakumbuka alikuwa na tembea kajafunika nywele, ikusemekana ni Mborana.
Yeah.
But sisi ukiangalia Mborana na uangalia Msomali, can you see the difference?
Mm-mm.
So just hiyo like balancing act, give and take, give and take, give and take.
Yeah.
But ukienda ukiwa too rigid, yeah.
Itakuwa ngumu, yeah. So
But we story ya culture assimilation, is it important kwako?
yeah, it is. Ni vile sasa mimi waga nimedecide sitawai toka hapa Kenya.
Nasema kwa watu wanaenda hizo countries.
Watu of course wanafaa kuassimilate. That's the vile tunaongea juu ya hiyo balancing act. You don't have to completely get rid of everything you believe in, but I think for a few hours when you're outside the building where you're with other people, you can act like them for a few, even if you're acting.
Yes.
Yeah, it's not true, you're acting. Kuwa actor kama wao kiasi, 'cause uko kwao. Vile when in Rome, yeah, and then ukirudi ndani ya nyumba, you do what you do in your house.
Yes. Do what Romans do. Yeah.
Hiyo tu, I don't know, sijui vile wanaifind ikiwa hard sana.
And I will comment the males. I don't think the females furahiaga hizi this level of nini scrutiny that they have to check everything. Ucheki hata kuna fala alikuwa amepost nini fulani, acha nione ka I think I reposted it. Kuna fala alikuwa amepost like what happened, the king of Norway alikuwa na go round akisalimia watu, alafu akameet some immigrants from like a Muslim country, sikumbuki ni country gani, and haku nini, alikuwa anatry kumshake mkono jo.
Oh, siniambia alishake mkono.
Nacheki, a Muslim woman refused to shake hands with the crown prince of Norway. Nacheki? And you're there like, why?
Oh.
This is the most human thing, you understand?
Yeah.
Like, it's the most human thing to do. It's the most universal culture ever. And why does a woman feel like she can't shake hands with a man? It's because another man told her that that means that it's what's it called, it's bad.
That, yeah.
I check the same thing. Kulikuwa na influencer fulani, but sikumbuki alikuwa influencer mgani, but kulikuwa na some female influencer, ni mbigi sana, but she happens to be Muslim. So during the festive period, one of the companies ilimpatia like package, alafu after kumpatia package, ilikuwa like she does a promotion. Then I think in the process, yo akipatia hizo gifts, alikuwa nafaa kusema "Merry Christmas." She refused to say Merry Christmas. Akisema tu yo that Merry Christmas, it's going to mean she can go to hell.
Nacheki. But she took the money, she took the gifts, she took the what. So ili bring up a whole other debate about that. Nacheki. So hizi, these are very uncomfortable conversations, but musemaga mi kuna vitu mujuaga.
Conversations.
Nikienda Dubai, there are things I don't do.
Yeah.
Nikienda Qatar, there are things I don't do. And I always say, if nikienda kwa hizi countries I observe all the rules, then someone from these countries ama similar countries should go to these other Western countries and play by the same rules. We cannot have ati kwako you are, because what it makes it look like one culture is superior to the next.
Yeah.
Na hiyo cultural superiority is what breeds hate.
Ndio inaleta hizi hate, yeah, na vita na vitu kaa hizo.
Yeah, na vitu kaa hizo. Yeah. But so ya Trump hii ya diversity, does it change the price of sugar for you?
For me, no.
Yeah.
Yeah, sijali. Mi kutoka kitambo I think nishawaambianga mimi nini zangu za kutry kwenda US ziliisha. I'm never trying again unless wao ndio wamekuja kwa nyumba yangu kuni offer like, "Zack, tunataka kuje." But mi mwenyewe ati nimetoka, so that doesn't affect me, but I know it will affect a lot of Kenyans because hilo ilikuwa one of their nini, ilikuwa ndio ticket ya wase wengi kwenda majuu.
Yes.
Yeah, so once hiyo imechange, and then that's not the only thing that's going to change by the way. So kuna zile pia anasema watu, nacheki vile wase walikuwa wanaenda States wanamarry, hiyo pia alisema kuna cut off, kuna mwaka fulani kaa huko umeifanya by hii mwaka, hiyo pia inaenda kukua cut off.
Yeah, nilicheck hiyo. Yeah, 'cause kuna uboy anajiita Mkenya Marekani TV alikuwa ameiweka "US immigration rules tighten, green card path under Trump." Ikakuwa marriage based green cards no longer guaranteed.
Yeah.
Then ikakuwa you must prove shared life. Alafu kwani good faith is crucial, hapo si understand. Alafu pia ikakuwa ni previous green cards under review, especially from high risk countries. Alafu saa hizi diversity visa lottery ended. Hiyo sasa imekuwa nini. Alafu akasema that American safety is non-negotiable. So yeah, hiyo ni Trump.
Yeah, so kuna vitu zinaenda kuchange na hiyo.
Hiyo ni Trump, eh.
So I mean, for anyone who had like ambitions of going there, hiyo itawa affect vibaya sana. Yeah, but for some of us like me,
Yeah, 'cause mi ilifika time ingine nilikuwa na tension kiasi juu ya, unajua walisema that they'll be checking your social media to see what you've been posting.
social media, yeah.
So for me, of course mupenda kuenjoyigi Trump, 'cause Trump mufindigi ni kimoron fulani. Najua kuna vitu hufanyaga za ajabu.
Yeah, za ajabu.
So lazima nilikuwa like, ah, what if nikienda hata this year, 'cause nataka kuishia, siko sure kama nitastopishwa the gate, but ingestopishwa ni sawa. Najua kuna ile like it's not life and death, but awezi ishi in so much fear that, 'cause hii country, one of the things nilikuwa naadmireaga juu ya States kitambo, ilikuwa one of the few countries where you could come from a foreign country and still criticize it and it was still okay.
Ni sawa pia. Yeah.
Nacheki.
Yeah.
But saizi hata ukiangalia, kuna time Trevor Noah jokes zake zilianza kujajiwa more harshly. Ilianza kuwa like, "Ah, Trevor Noah, huyu msana kuja hapa kwetu alafu anaongea mbaya na ametoka South Africa."
Ni South Africa.
Kwanza, hiyo fala kwanza unachukuagaje? Nani hii fala ingine inaitwa Elon Musk, unamchukuaje?
Ah, sipendi huyo mtu.
Yeah.
Huo mtu simlike tu kabisa kabisa kabisa. Mi huonaga yeye ndio waga, yani the true, yani kwa dictionary racist anafaa kukua yeye, buda yake na someone ka Trump. As in mmoja ni noun, mwingine ni pronoun, mwingine ni adjective. As in hao watatu mi huonaga wao ndio kwa racism I think wameshikilia hiyo kikombe. Buda Elon, Elon mwenyewe na Trump.
'Cause umechekigi Elon, alafu nacheki hapa ndo utapata raya kwa comments inazusha juu ya ati Trump si racist. Unajua hizi raya ni bambaga sana. Hii story ya diversity visa, hiyo story ya visa lottery, Trump akizusha, alizusha juu ya watu wanatoka from shithole countries.
Yeah. Ni juu yenu tu. Ni juu yenu. Yeah. Countries.
Nacheki.
Yeah.
So ndio juu ya algorithm suitanga shithole, watu wanatoka shithole countries. And alikuwa anasema like, "Why aren't they coming from Norway?" Difference ya Norway na hizi countries zingine ni rangi ya ngozi. So hii raya, hata hii, this is funny kabisa, like vile tumetoka tu kubonga, the pinned tweet ya Elon Musk What does seem unfair. So kuna msee alikuwa ameandika, so if in a majority white country whites rule the government, suddenly it's called structural racism and must be dismantled. But in a majority black country like South Africa, whites just want basic protection and representation. Suddenly it's called colonialism and white supremacy. Why are the white people supposed to live in peace without being called racist or colonizers? And ikikam to hivi, I don't dispute hii, kuna kuwaga na certain level of inaitwa nini, but shida yangu na hii raya waga vile inasema at the only reason nini Starlink imekataliwa South Africa ni 'cause yeye ni white. Ushasikia hiyo shit?
Yeah.
MultiChoice, I think, is owned by majority white, sindio?
White, yeah.
Yeah. So but hii statement ya nini unaionaje?
Unacheki hiyo story ya hiyo nini ni unacheki hata kama hiyo MultiChoice, majority white and the black person wamepatia hapo ni juu ya hiyo law ilipitishwa, lazima kukuwe na mtu mmoja black, right?
Yes.
Na hiyo ndio kitu Elon alikata kwa kampuni yake.
Yes.
So akisema hivyo, that's what he means. Juu alikataa, yeye hataki huyo mtu mmoja. So South Africans wakamwambia kama huwezi fanya hivyo, then huwezi kuwa hapo.
Yeah, 'cause hapa bado amepin hii.
So
Okay, hii ilikuwa 2 days ago alikuwa by the time tuna record, kwani Starlink is not allowed to have an internet provider license in South Africa for the sole reason that I'm not black. This is not okay. Then akaeka, there are 140 laws in South Africa that basically give strong preference if you are a black South African and not otherwise. Starlink is not allowed to operate because I'm not black. Wasakamwambia there are other operators operating zile watu si wa black, najua. I think hata Amazon wana come up na ile yao. I think kuna a certain company people talked about. So he'll keep pushing this white people.
Narrative.
Kumbuka akisema that wa white wanadedishwa South Africa.
South Africa.
Unajua majuzi niliangukia nikaishia Cape Town. Kwa tumeenda wedding fulani ya best ya wife. Cape Town is a white town. Mpaka nilikuwa na yule watu wanaodedishwa wanadedishwa wapi? Like ile ni country yao, wana they are free. They wako free kabisa, wako what. Then unasema wanadedishwa, wanadedishwa na nani? Nacheki. So it's just
Yeah, huyo msee waga, yani mi nimemweka at the top of the seat. Okay, after buda yake, because buda yake is another, well, ukiresearch, kupata time research juu ya buda ya Elon. Yeah, yeye sasa ndio alikuwa at the top.
Hiyo raya naijuaga. Siku imeenda, alikuwa ameendaga ile show ya alifanyaga very interesting interview na Mark G, eh? Yeah, ule Mark G.
Oh.
Yeah, madugia very interesting interview na Mark G. So but yeah, kuna Elon Musk, and I think with Africa inakuwaga so hard kuconvince wase that walame wapendi. 'Cause hata kuna best yangu and umse ni he's I think a nuclear physicist, nuclear engineer, anaitwa Agar. Nimetry kufanya understand that Russia ina recruit black soldiers na kuwa treat kama animals. Iraya bado ina bring up stories ati western propaganda kwa zile za so unachiki vile saizi tumetoka kubonga juu America, tukasema America is racist, si ndio? Hatujakataa that fact, but still Russia is more racist than America. Has America done more atrocities kwa wase wa black na wanani? Yes, but right now as a society, ukitoka Kenya uende America, chances za kuthrive ni higher than ukitoka Kenya uende Russia.
Yeah. Wende Russia. Because there's a Kenyan in Ukraine right now. Yule alidupiwa into joining the army. I don't know if you've heard of it.
Yeah. Ni wengi jo.
Kuna mmoja mazee nilikuwa nacheki familia yake wakilia, ni cause yeye alienda huko kufanya something totally different. Akifika huko hivyo sijui amedanganywa hivi na hivi na hivi, passport yake imechukuliwa. The next thing anajua ni amepewa rifle.
Hiyo sasa ilikuwa funny enough, ilikuwa Russia.
Wameingia bush.
So both countries are racist as fuck, yes?
No, so alienda Russia, akacapture.
Ndio nakwambia, akakapchariwa Russia, alafu so by the time anadu video ni Ukrainian soldiers ndio, yani Ukraine ndio walimpatia hiyo nini kuambia ndio iwe funzo kwa wengine. So yeye alikuwa anafaa kutuambia tusiende Russia.
Oh.
So alikapchariwa na Ukraine. But Ukraine of course they are not innocent. Kumbuka ile during the war when wase walikuwa wanatoka, when walikuwa wanatoa black Black people walikuwa wanatolewa Kwa trains ndio wase wa white wa escape, the women and children, save the women and children.
Yeah. Wanatoka. Kwa trains. Yeah.
Mpaka saa zingine inakuwaga like, what the fuck told you that us men don't want to live? Unajua hiyo ushanotice hiyo?
Sio.
Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Sijui kama umecheki tweet ya Githinji. Hiyo time walikuwa wasema kuna lion imeescape, ati kids, ati make sure women and kids stay in.
Women and kids stay in house.
Kwani si
Yeah, si hatutaki kulive. Nilicheki kwa matri fulani nikacheka. Kuna matri ilikuwa na adults on board, then ikaandika, "We also want to live."
Yeah. Oh.
Unajua siku kulikuwa na baby on board.
Yeah.
I think kuna kuwaga na that simplistic approach. Kama kitu moja, I think kuna comedian alimake hiyo joke. I think ni huu Ryan Davis alikuwa na make joke ya vile wasee act ni kama ati ukiwa an adult unafaa tu kuwa ready ku give up your life. So alikuwa napatia like ati if I'm saving, ati alikuwa na date this single mother, I don't know kana butcher hii joke yake. Alafu single mother akamuuliza like, "Would you give your life away for my son?" Alafu iko zile za no, unajua hivyo, iko like, "This is another nigger's son." You're like, that nigga should give his life away. Alafu akaanza alikuwa na joke juu yake, anasema ati vile hata ku ikicome to priorities, you provide for the family, so ati akidedi family itasuffer more than this little nigga. Acheki? So 'cause ushai notice ikicome to adults inasemekanaga like unafaa kuwa hivi on a random day unatembea about your business, alafu some strange kid ametokea, uko ready to give your life away for this strange. Haiwakigi hivo.
Haiwakiki hivyo.
Yeah, jo, itakuwa like, nigga, yani sorry kid,
Yeah. Yeah.
we loved you but God loved you more, man. Yeah, so yeah, but yeah, hiyo story ya Russia, like tumekuwa tukiargue na boy mpaka I feel sad, man, 'cause kuna asatakagi tu kuaccept, 'cause unasemaga, I think one of the things lazima understand as a black man, and you go out into the world, you'll be judged harshly, and you're not just judged harshly because of fear, you're also judged harshly because our leaders are so full of shit that wamefanya we are doing so badly that people know that we need them.
Oh shit. Yeah.
So ukienda China, they know that given a chance utabaki China.
Yeah.
Ukienda Japan au yani ukienda Germany, given a chance utabaki Germany. Ukienda what, given a chance utabaki. So that's why they treat you like that, and that's why utanotice as things change, utanotice the Chinese wataacha kukosewa heshima, 'cause shachikigizile story, "Oh, China is living in the year 2100." Nacheki hiyo design, yeah.
Yeah.
So kumekuwa na hiyo. Alafu talking of China, nicheki hii meme ilikuwa funny sana, ilikuwa ni tweet. This was not even a tweet, it was an actual station. Andika, "China has set a new record with its fastest maglev train, achieving a speed of 700 kilometers per hour in just 2 seconds."
Ish.
Alafu raya fulani ikafanya calculations, ikasema that means a journey from Delhi to Mumbai, which is 1399, can be completed in roughly 4 seconds. Umejitaira raya kunyita ile 0 to 100 in 6 seconds.
In 2 6 seconds,
So hii raya najua since let's say Naivasha iko 90 kilometers, ikisikia 0 to 100 in 6 seconds asema, "Oh, utafika Naivasha in 5 seconds."
yeah.
Najua, raya zinakuwaga na
Oh God. Okay.
yeah.
Yeah. I feel bad for some people, but yeah. I feel bad.
Yeah, damn, like
I feel bad. God damn.
Alafu imenikumbusha, umecheki hiyo nini, kuna mlami fulani ugo round, hii story sikuwa nimeweka hapa, but kuna mlami ugoigi round na akitravel na nini, eh? Akidrive Cybertruck, eh? So wako Kenya.
Oh, yeah, ako Kenya, niliona kitu kaa hiyo leo asubuhi.
Ulicheki hiyo story?
Yeah. Mimi nilikuwa nafikiri ni AI, ni story ya kweli?
Yeah, you drive round. So I think kuna countries where wanaiship, but kama saizi vile iko Kenya, of course anaweza drive to South Africa, nacheki, 'cause kuna hiyo road network ya kufika mpaka.
Yeah. But saa charging ports ama wamebeba kits.
I think kuna vile wanaifanya.
Because unless wamebeba like some solar chargers and generators, hiyo inaweza kuwa tricky.
I think lazima kuwa wameiset up because of course place kaa Kenya ni rahisi, you'll figure it out because kuna stima, so it's about hizo
Yeah. Yeah, the converters, the
but country shithole ka UG, hata usiende UG, akidrive that shit to South Africa, leaving South Africa might be a problem. So nakuanganazia story za load shedding. Yeah, sajaga uzimaga stima South Africa, like they don't have enough electricity, so nizafika huko alafu ikue like yeah, shindo kucharge, yeah.
Oh shit. Ushindwa kucharge Cybertruck. Na ni ya Elon. Na ni ya Elon.
Na ni ya Elon jo.
Shida compile.
Yeah, maybe abaki amesema ati 'cause ni walami, anaweza sema wameshindwa kucharge cause they are white.
They're, yeah. Kucharge because they're white.
Hiyo raya inakuaga na, yeah, inakuaga na zingine za ovyo sana.
Oh shit. But quick one more. Which one would you like to see in Kenya more? Cybertrucks ama ile burungu ingine ya hii gari ingine ya electric ni huitwa Rivian.
Rivian. I think Rivian, but I think because Rivian is more beautiful to look at, plus pia spendi Elon jo.
Because I love that car. Yeah.
Elon jo imekaa ikakuwa
Hii Rivian mazee ni gari ingine. Yani na kuna kama Masai fulani yako nayo, like a Kenyan leader who's a, yeah, some Masai somewhere, because I think I'd seen it some time back before even they became popular.
yeah. Oh. Yeah, so mi kuna mi nizataka Rivian, but more than Rivian jo, iso Chinese jo.
Yeah.
Wachukua ukicheki hizo Xiaomi, ucheki Xiaomi sijui ni SU7 ile nani alikuwa nayo, MKBHD.
Xiaomi. Oh yeah. Yeah, that, yeah.
Shit. Alafu mpaka kuna ninja ilijam cause alisema nini, there's something alisema that ukidrive ndae na umeweka, what is it called, umeweka GPS, alafu saa kwa hiyo inaitwa nini hiyo Xiaomi, even if there are other people in the car and they're listening to music, the only person atasikia instructions ni wewe, 'cause those speakers ziko around.
Ni wewe peke yako.
For like, ah, that means nothing.
Yeah.
Oh, like kwenda huko, 'cause hiyo kitu udhi ile tuseme mko nini, mko wengi, alafu it disrupts everyone else.
Yeah, yeah, 'cause hiyo uzima mziki, alafu iko na hiyo kizungu mbaya, sijui on the right next corner turn left, and then mziki narudi.
Yeah. Inasema
So ukipita mahali hizo kona ziko karibu karibu, hauwezi sikiza mziki.
yeah. Yeah, so kuna hiyo nini jo.
Internet.
Alafu damn jo, hapa kuna video ingine nimeona by accident. I think Ekpoma ni wapi jo? Naweza taka kujua Ekpoma jo ni raia inaenda kijani jo, alafu inapatikana na wasee wako na maguns jo, inabaki ime reverse haraka haraka.
Ooh.
Sijui Ekpoma sijui ni wapi. Kuna kwa South Africa inakuwaga ni place ingine jo iko na crime jo.
So yeah. Ooh.
Umecheki ule?
Okay, no, wasa wamefire.
Yeah jo,
God damn.
hizi country zingine jo, hizo ndo vitu fanyaga hapa
Yeah. Yeah.
Kenya, mtu ana feel like tunakuaga, yes, tunakuaga like a certain level, 'cause hapa Kenya pia, but hatukufika hapa juu ya nini.
Tuko paradise.
Alafu nini, kuna hii story nilikuwa nime react juu yake, nataka kuuliza. Ulicheki ubuda anaitwa nani? Ubuda anaitwa Ramaphosa.
Wa South Africa.
Yeah, unajua ati on a random night aliishia kwa store South Africa ile ina sell phone accessories, alafu akaitisha a screen protector, akapatiwa bei, afu akasema nitarudi, afu akaishia. So nilikuwa nashindwa, according to wewe, a President Ruto na expect akuwe na screen protector?
Ya simu. Ye ushika hata simu yake kweli?
Ndio nashindwa. Alafu Ramaphosa unajua pia nakuaga he's like a dollar millionaire, eh? Dollar millionaire, screen protector. Alafu ilikuwa ni usiku, ilikuwa very interesting nini, sijui kama naweza pata hiyo,
Yeah, huyo alikuwa ana sleepwalk akajipata mahali.
sijui kama
Akadecide, okay, let me check this. 'Cause anaweza kuwa hata anajua screen protector ni nini kweli.
acha nicheki kama naweza get hiyo ni. Aliingia pahali akacheki, alafu akajipea shughuli akaishia.
Na hakurudi, si ndio?
Niko sure kurudi. Nacheki ameingia tu hivyo. Alafu kile pia nilikuwa nashindwa ni hakuna security guards. Like how much are they wana respect aje nini that hakuna security guards?
Okay.
Found that to be super interesting jo.
Yeah.
Although huyu naye naweza believe anaweza fanya kitu kaa hiyo juu anakuwaga na ujua, ako na kaujuaji fulani kiasi.
Yeah. But nako ile time walihavigi fun na ile time alishindwa sijui kusema beginning, in the beginning.
Nini? In the beginning.
Yeah,
In the beginning. In the beginning.
alisemaga nini. Alafu pia kuna story fulani tulicover tukiwa kwa live, eh? But nataka maybe kuna saa kuiwatch kwa tunabonga juu ya Kibe. Chekile Kibe alikuwa anasema TZ
Yeah.
Wakenyans wanachukiwa TZ, but walikuwa wanasema Z.
Z hawachukiwi TZ. Yeah, kuna, I think kuna zile elements za wase wa, especially sympathizers wa gava.
Yes.
Wale, I think hata ukienda Twitter sahizi, any story ya kuhusu TZ hautakosa wawili watatu wale wanaambia mtu atafirwa, una wamependa hizo vitu, yani takfira hao hawezi kosa, but majority of Tanzanians hawanaga shida na Kenyans at all, at all, at all.
Yes. Yes.
Yeah, so hiyo kitu ya Kibe, I think alipatana na ao few elements.
Yep.
Alafu pia niko sure, as in Kibe akiwa on camera anakuwaga na hizi maantics, but tukiwa nini hivi tutaongea, he must have done something on some arrogant shit.
Yes.
Unajua vile yeye huwaga na arrogance ingine. So wakaona huyu Mkenya ni tofauti na wale si tunapenda.
'Cause, niko na 'cause, mi lakini niko nimesema siwezi enda nini in the meantime kwenda,
Yeah, same here. Si hata
'cause, kwenda hiyo place saa hizi jo na feel nika hiyo tension.
mimi zile vitu zote nimeretweet, zile vitu zote nimetweet zinaweza fanya nisiweze kwenda TZ saa hizi.
Yeah.
Yeah, but not because of what wananchi wa Tanzania wenyewe, but saa ma sympathizers, nini, officials, especially law enforcement. So jua huko TZ wako na hiyo tabia, anyone who is like law enforcement tayari anakuwaga tu yani amechukia wako na ile tabia ya kitambo ya, unakumbuka kitambo vile era ya Moi, Karao alikuwa kuona tu yani ameona adui.
Yes. Yes, you got disgusted.
Yeah, so kuna law enforcement waga wana behave hivyo because they feel like they should be respected more. Yeah. So yeah, but kwenda TZ saizi kwangu itakuwa ngumu.
Okay, yeah.
Hata mi familia nishawaambia, si kwa ubaya, we'll be talking on the phone and when you really need to see me, niambie tu, hata nikutumie fare ukuje, ni safer yani.
Yeah, kuja Kenya, 'cause Kenya ni safer.
Mi kwenda huko saizi itakuwa ngumu until huyo mother either atolewe ama time yake iishe, which it's not any time soon.
Yeah. Yeah.
Juu kama si saizi ndio anasema anaenda kuanza 5 yake.
Yeah. Yes.
Yeah. So then 5 ingine, then hiyo 5 ingine ikifika wako washabadilisha katiba, badala ya, unajua, badala ya kunini, badala ya kubadilisha katiba iwe easy for nini, watabadilisha kuongeza miaka.
So itakuwa
Yeah, so kuna mse alikuwa suggest sijui miaka 7 for every term.
Oh. Oh, pia huko the same way hapa Kenya.
Ati tano haitoshi.
Kenya si Ruto alitry kunini hiyo, 'cause I think presidency inakuwaga tamu sana.
Yeah. Yeah, hiyo yeah.
So Ruto amekuwa na hiyo double speak ya one minute anasema yuko ready kutoka, the next minute he says something and yuko like iraya huyu msee hataki kutoka.
Huyu mtu anataka kukaa. Yeah, ukishamaliza 10 yako, if you're lucky enough to do the 10, just go.
But yes, if you're lucky enough to do five, man, najua like it's such a rare privilege and rare opportunity, like just fuck off. Najua siku hapa unatufanya tufeel ni kama wewe ndio the only person za kuwa president.
Yeah. To feel nika you're the only person. Yeah.
Yeah. But hii story sijui kama ilikuwa ni fake news, but kuna story nilikuwa nimechekia ilikuwa in Ghana, denying your spouse sex has been classified as a criminal offense. Achukuaje hiyo? 'Cause I think inaweza kuwa pressure on dudes more than women, man.
Yeah, exactly. Hapo ndio nilikuwa najaribu kwenda because I don't think
Yeah, 'cause sisi kuna time tu ujisikii, alafu unajua hauwezi fake, so hawezi temea mate.
haujisikii. Yeah.
Ikikataa imekataa.
The gummy worm, ikikuwa gummy worm ni gummy worm, there's nothing you can do yani. Na ukipata watu kaa sisi sasa wale tunaogopa hizi ma enhancers, it's even worse. 'Cause
Unajua, hiyo nichekaga sana nikisema vile inaanza kufanya macho inakauka. Like zile shit.
yeah, so hey, hiyo inaweza kuwa shida kwa wanaume. It's not even, I'm sure whoever was trying to pass that, ama ishapita.
I don't know. Unajua ni hizo
Yeah, whoever is trying that is a man, but maybe he has no, he's doing that to protect women because wanafikiri maybe kuna mahusbands who forcisha Kuna mademu nyima mahusbands wao sex, but it's not like that.
Yeah, my husbands, yes.
I think it's the other way around.
Alafu nini, ulicheki sex education video nani hicho? I don't know if I can call it sex education.
Yeah.
Yeah, Passaris. Passaris alikuwa na try kuchanua maboy. Alikuwa anabonga juu ya girls having their own, unajua, wako na hiyo autonomy, nacheki, which is a very important lesson.
Yeah. Lesson, yeah.
But in the process alienda mpaka akijispank jo. Huku umecheki hiyo video?
Zi
Alijispankia mwenyewe jo.
mbele ya watoto si hakuna oh.
Yeah, zi ilikuwa, I don't know ilikuwa crowd gani, but
Yeah, zikiwa ni mbele ya watoto, mama, wazazi wengine wanafaa kuwa wamesha file lawsuit.
yeah, but ilikuwa ni zile za you actually look at it and you're there like vile na stress ama buda, because Passaris kamejilinda. The one thing lazima tumpatie credit. Unajua wasee wanamchukia, she's not likable, but kujilinda amejilinda. Acha tusikize part of it.
Amejilinda, eh.
Kuna pale najispank jo, think ilikuwa around what jo, nasema hizi vitu ni zangu jo, naambia hizi raya jo, tulieni.
Esther.
Sikia.
Nataka tuambie Wakenya wavulana, hata mwanamke akivaa nguo ambayo anaonyesha mguu kidogo, eh? Hii anaonyesha hii kidogo, anaonyesha matiti kidogo, anaonyesha hii investment yake kidogo, hiyo si.
Cheki jo, amejitandika kofi jo.
Wow.
Niko sure kuna mapoliticians wako there like, should have used me for this example.
Yeah.
'Cause kana ka milf, si ndio? Alafu najua ati si ka milf, ni ka G milf. Juu kalisema mi ni grandmother. Nika OG milf, eh?
Gilf. Yeah, ni gilf.
Nitakuwa gilf.
Yeah.
Oh shit. But 'cause hii story yake imenikumbusha kuna madha fulani pia nilicheki alikuwa na do the same sex education shit, eh? But yake ilikuwa nasty jo. Ilikuwa hawa madha wa ocha ocha.
Oh.
Unajua waongeagi, hakuna certain level of finesse ile wanaga tu.
Yeah.
So alikuwa anabonga juu ya madem, vile madem hawafai kurub one out, unajua hawafai kucheza na inaitwa kinembe.
Kinembe. Yeah.
Yeah. So wacha tumsikize joji na kinembe, lakini ina sound vibaya.
Baya. Kushinda.
Wacha
Nani alipopularize? Ni ule dem jako wa TikTok, si ndio?
yeah, oya nyako.
Nyako ya. Yeye ndio alipopularize Kinembe.
Oh. Yeah, wacha tusikize huyu.
Unajua hiyo kitu tumesema kunyonga, mnaielewa? Wasichana mnaelewa? Wapi Angel? Angel, uambie wasichana wako wengine, mtu asiingize vidole kwa the private part.
Kabisa.
Unasikia? Mtu asijisukue. Ati ayaya. I will say, don't rub yourself. Yes. Unasikia?
Sikia, don't rub yourself.
Sema aya ya. Huyo ni pro yani.
Yeah. Alafu lakini kwa hizi, considering African our bullshit cultures, nikisikia place yote ile mademo na rub themselves, I'm happy because naonyesha at least kinembe bado iko tu.
Iko eh.
Yeah. Chikila kamadha kana nini, mtu asijisugue. Alafu sasa at some point, because wanna do this sex education, which is good, unajua I don't think it should be done in public, because with public kuna kuwaga there's a certain level of, I don't know, ni crassness ama what ile hatufai kuifikisha.
Yeah. Yeah.
But utachekia kibonga juu yake, at some point anaanza kubonga mbaya juu ya dekijo. Acha tumsikize.
Remain virgin.
Hii kitu ni takatifu.
Na hii kitu usipogusagusa hata ananga kelele. Na huwa naambia wasichana kile inawasumbua ni kitu ingine, sura mbaya. Hiyo kitu ikitolewa iwekwe huko.
Na hata yenye ina.
Sikia, hiyo kitu inasumbua ni kitu ingine, but I don't think mademu anajali hiyo kitu ni sura mbaya.
Sura mbaya. It's how it feels.
Yeah.
So how it feels when it's in there.
But hiyo mother alinibamba sana. Like it's nizo ma whatever education ile ni like it's gross in its own way.
It's yeah, it's not, yeah.
It's yeah. But tukimalizia, ngoma unasikiza?
So far maf, siwezi kudanganya. I don't know if ni hiyo kitu tumetoka kuongelea saizi ya old age.
Yes.
Nasikiza mziki vipassive sana. Yeah, it's just not, haiko kwa nini yangu hata mpaka haiko kwa priority vile.
Priority.
And nikipata hiyo time, maybe when I come back to Nairobi, because I'm thinking in the next couple of weeks nataka kurudi back.
Yes. Yeah.
So maybe hiyo time itanipata sana, naweza nikakaa chini kiasi.
nisikize mziki tena, 'cause hiyo inamaanisha nita have kudo zile live zangu nikiplay music. That means I have to research and find new music and vitu kaa hizo.
Yeah.
But if I'm not doing that, sijipati nikiendelea nikitafuta mziki vile.
Okay.
Unless ikikuja kwa timeline yangu, kwa kitu na watch, alafu mumention kitu maybe but sijasikiza mziki vile.
Hata mimi of course muskizaga sana, but na understand what you mean hiyo ya hata mi nikisikiza, like kuna albums nasikizaga tu once, haijanibamba, naipatia another listen. So like even right now I feel guilty because album ya Nas sikuipatia enough listens. I'm planning to still try it again.
Yeah, try it again.
Album ya De La Soul, nilifeel like hiyo presence ya Dave, nilifeel kama Dave hakuwa kwa hiyo kitu. I feel like it was lacking something, so maybe sikuipatia enough listens.
Yeah.
So hizo vitu musemaga, like you have to, sometimes you leave it, then you go back to it, 'cause kitu interesting ni kulikuwa na hii album ya umse last year, kuna album imetokea na sikuipenda the first time, ilikuwa Dave East na Ransom.
Yeah. Yeah.
Then one of these days sijui kuwa nafanya nini, hiyo album ikaanza kucheza, nasikia that Ransom dude, you're like, "Damn, this is some good shit."
Yeah.
Mpaka hata nikaanza cause voice ya Dave East na find ikiwa annoying.
Iko waga monotone kiasi.
Hiyo kuna vile hiyo saonekana nyongwa, whatever, waga inani, lakini hiyo album nimekuwa nikisikiza niko zile za I don't think Ransom knows how to choose beats, 'cause upendaga, I don't think yo apendagi boom bap, upenda hiyo kaki ma riffs, ma whatever, yo utumiaga kunini.
Yeah. Yeah. Hapana, hizo za kina Alchemist hizo. Conductor. Yeah, na
So yeah, because of that na feel nikaa kuna nini na ikikam to TV.
TV, oh, that means I'm behind on maybe 2 episodes of Spartacus.
Oh, The House of Usher, yeah.
Saizi ndio umenikumbusha. Hiyo ndio maybe nilikuwa na watch, 'cause nilikuwa na watch hiyo na nini, hii King of, inaitwa?
Mayor of Kingston, yeah.
Mayor Kingston. Nilimaliza series, so imebaki tu hiyo. Hakuna ingine nilikuwa na watch.
Oh, umecheki ni the Brothers Ferox, tule tudwarf, eh?
Yeah, so yeah, tuto watu tunaniudhi.
Yeah.
So I think on this episode sasa ndio nitaenda kuona exactly what they are, because I think they did some shit.
Yeah. Yeah, kwa sababu ni bamba. Sasa kalewa ka spokesperson ako ni bambaga sana jo, the Brothers Ferox. So yeah.
Yeah, but yeah, although on this one na feel nika they are trying to overdo the dialogue, that nini dialogue
Yes, that's why see as powerful as last time.
as yeah, last time.
Kuna kitu ina lack, like haina quotables.
Yeah, ile ya last time ilikuwaga wanaisema inatokea vinatural. Hii unaona nikawa na so I don't know what is going on, but yeah, quotables so far sijapata zile.
Yeah.
Pata tu ile moja ya ile ya pia noble yet attempt to stick the cock in us.
Ile yako moja ile noble.
Hapa tu the only thing nimesikia ni wakizusha juu ya wasema wase play for the other team. Ati he speaks for those who favor cock.
Oh, hey, shit. 'Cause hiyo kitu kuna raya nicheki kitu ikiuliza, "Oh, new watch Spartacus." Nataka kumwambia jo, si watch your dialogue, the dialogue and the acting. Kuna sofikia ati mtu anawatch juu ya the violence and the nini, although sometimes the violence is damn.
Yeah, it's not the violence, it's not the sex. Yeah.
Ulicheki, by the ile episode ishafika ile scene ya ule dem akienda akifight, vile alimaliza ule msee, hatutaharibia ase, but damn, hiyo scene ilikuwa, yeah, it was just a, damn, yeah, hiyo ilikuwa nini sana.
Aki fight. Yeah. Yeah. Hiyo nini ikiingishwa kwa rasa, hiyo si Damn, yeah. So nimewatch paka hapo. So maybe I'm hoping I'll start getting my life back to normal again and start watching these things.
So kunini tukimalizia yo kumove from like ocha, how does that happen? Ulikuwa kuna vitu utakamnazo mob, utakuwa juu ya Mbukinya umewekelea vitu juu like
So vile nilienda nilichukua lori. Kuna hizo malori zoenda ocha. So unalipa msee, wanakama wanapack, wanafunga vitu, wanaishia nazo.
Wanakuchaji mangapi?
Wale walicharge what?
It's not expect.
30K.
Oh shit, yeah, that's a lot of money.
Yeah, it's a lot.
Yeah.
So this time around I want to do it differently, because maybe not everything is coming back. Kuna furniture moja ile ya iko nini ya kitambo, hiyo lazima ikuje, hiyo seat na meza yangu.
Yeah.
So the rest is maybe in terms of furniture, the rest zitabaki. And then sasa vitu zangu za kufanya job.
Hizo kuna vile naweza tumia, what do you call these guys, Easy Coach.
Yeah.
Yeah, kuna vile naweza zika tu Easy Coach, zinapakiwa vizuri, unakuja unazireceive.
O hata vitu kaa nguo pia, I think.
So kama juu nilienda na suitcase za kama ngapi, 'cause ziko na nguo zangu za mzae, so niko na a bunch of empty suitcases huko, I think about six of them. Hizo nikiziweka zinakuja tu vizuri.
'Cause hizo niko sure zikikuja na hizi ni si express sana.
Si expe na kuna vitu nitaacha huko 'cause bado nitakuwa nikienda ocha once in a while.
Yeah.
Yeah, so
Yes, kuna kuwaga na hizo nini za whatever, like, yeah. Okay, yeah. I think na nini hiyo experience imekuwaje? Experience ya ocha?
Ya ocha.
Yeah. 'Cause especially for mseka wewe ule umekuwa like city life.
So sikuwa na notice sana 'cause everything I was doing in Nai I could do there. Unajua mi ni mtu sitokangi kwa nyumba sana, so as long as uko na WiFi kwa nyumba uko sawa.
Yeah.
WiFi is not as good, as not as strong, but ilikuwa ina do everything I needed to do, because as far as downloads na vitu kaa hizo, I can watch all my TV shows, nini nini.
Strong.
Uploads tu ndio mbaya, so kucreate content ilikuwa ngumu.
Upload najuaga.
So hiyo experience mi ilikuwa, it's a bit relaxing. So ni vile saizi nasema I've relaxed enough, but haikuwa na hiyo pressure ya Nai.
Yeah, 'cause na hii inakuwaga na ujinga zake.
Yeah, iko na pressure zingine mazee. So huko hivo nilikuwa, I think nilikuwa nimeshaanza kuzoea. Yeah, nimeshaanza kuzoea ile design. Ukiniambia ni either hapa ama huko, I don't have a preference.
Yes.
Hapa tu ni juu ya job.
Yes. Yeah.
But ukiniambia ati ile comfort, sina preference. I can easily go back.
No, okay. Alafu huko pia lakini kuna the bodaboda menace.
Although huko si mbaya kama huku.
Skana hiyo.
Huko they're actually like functional. Ni kitu unahitaji. Juu kama mi niko na mtu wangu wa boda, nikitaka kwenda mahali ananikujia, tunaenda, tunaishia mahali.
Anakujia. Peng.
It's not as chaotic. Iko chaotic kiasi maybe Kisumu.
Yeah.
Kisumu, 'cause once in a while niko naenda Kisumu. Huko bado iko tu as chaotic as Nairobi.
Yeah.
Kule wametulia. Ni vile sasa wanaudhi na hiyo story yao, 'cause ukipita kwa hiyo stage mahali wamepark, kila mtu anataka kukubeba. So ni ma whistles tu, psh, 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 psh.
Unafeel ka dem.
Hizo vitu ni annoy yani. Twende, twende, twende. I'm like, no, I know where I'm going, I know who I'm going to use. Hakuna haja.
But I think because the market is oversaturated.
It's oversaturated, man.
Yeah, like kuna nini, alafu pia hapa Nairobi pia iko oversaturated.
Yeah.
So majuzi nakumbuka like ilikuwa last year at some point nilicheki Ruto jo wasa walienda State House wanatoka na nduthi. Niko there like, fuck man. Like shit.
There has to be something else.
Yeah, there has to be like sisi ni kama hiyo nduthi na hugging a tree. Jo. Umenotice hugging a tree is the new nduthi. Hii challenge ya kuhug a tree at some point like yeah, kuna msali nini alipata kidney failure because Wakenya wanaido the wrong way.
Nasikia kuna msi ame faint, eh?
Hawakojoi. Unafaa kukojoa according to Guinness, unafaa kufuata rules zote. Unafaa kukunywa maji, kuhydrate na kukojoa, because water is not food. But raya za Kenya zinatry kuprove a point. So ira ya mwisho I think ilido like 78 hours, ilikuwa 2 hours to go jo, kidney collapse, ikafikishwa hosi. I think hata nicheki nani DJ Exclusive huwaga na nani nakuwaga na Mwalimu Recho, asema jo, let's get something else to do.
No, Recho.
Najua yeah, akasema like hugging a tree is not a career path, because saizi kila mtu anataka kuhug a tree tu.
What do you get out of it?
Si hiyo Guinness Book of Records. Alafu I think ule dem alifanya alipata few endorsements here and there.
Do you get paid?
So sasa najua kila mtu akaamua kuifanya. So nyi wote mkifanya hakuna endorsement, because what I do 80 hours, kesho kuna raia imehug a tree na inatry kudo 82 hours.
Hakuna endorsement. 400.
So inapita record yako. So it becomes bullshit.
Inapita record yako, ya.
So hopefully Wakenya tuta move away from you, because pia tunakuwaga the country of fads.
Yeah.
Ushai notice? Yeah, tukitoka from this fad we move to the other, we move from this fad to the other one. So right now the biggest fad ni hiyo kuhug a tree.
To the other. Ni kuhug trees.
Yes. I think at this rate hata IShowSpeed anafaa kuambiwa hug a tree for 24 hours. Iko like fuck that. Unajua, like I don't know, but yeah, tumekuwa tukihug a tree too much.
Yeah.
So hopefully tuta do something else.
Yeah. Something different, yeah.
Yeah. But yeah, imekuwa ni episode ni 588, yes. So umesema ocha like unarudi nai like after how long?
I'm looking at February.
Oh, Feb. End of Feb ama mid Feb?
I'm looking at
Ama oh, Feb ikianza.
yeah, Feb ikianza. I'm looking at that, yeah.
Oh shit, okay. Yeah, kwanza in Feb.
Yeah, itakuanza Feb, yeah.
Yeah, waga poa. Kuzama landlord you could deal now in the middle of wagani.
Of the month, yani itakuwaga tu another stress.
Oh, okay.
So acha ni try kuona hiyo Beginning of February. So nikirudi saizi huko hivyo ni kwenda tu kupanga vitu, maybe kuweka zile na kuja nazo na zile zinabaki.
Yeah. Okay. Yeah. Si unasema tu welcome back to Nairobi, man. Yeah. 'Cause hiyo nini yako unajua ilikuwa necessary, I think.
Asante, nataka kuona na hii.
Hiyo kudeal fuck kuna deal na mbuyu.
Na mbuyu, eh. 'Cause hiyo mwezi vile nilienda, immediately after kitu kaa 2 weeks hivi nilinotice difference ilikuwa huge sana.
That was necessary.
Mahali tulikuwa tunaishi ilikuwa it was a death trap yani.
Yeah.
12 floor mazee, kuna baridi, hakuna natural sun, mzee hawezi toka nje tena kwenda kuota jua. It wasn't really good.
Oh, hakukuwa sana ikuwa inaingia?
Hiyo place tulikuwa naishi hakukuwa na natural sun, si ni 12 floor building.
Yeah. Damn. Oh, vile wameziseti mingi hivyo ama?
Yeah. So there are angles, ndio kuna angle ikifika asubuhi, si asubuhi jua inatokea hivi kwa living room, ndio tungekuwa na jua, but after some time si jua inaenda hiyo side ingine, hiyo side hakuna window.
Damn.
Yeah. So this whole glass window, it will give you the sun in the morning, but pia ina depend kama mzae anataka kutoka kwa bedroom, kaa hataki kutoka, that's it, that's it.
Yeah, 'cause I think place ka Kenya inafaa kuwa place ingine ile any room ukifanya hivi there needs to be a certain level of sun. Najua hivyo?
Yeah.
So the fact ina
Alafu hata sun ikiwa pia kulikuwa kuna baridi, so it's cold ukiwa juu sana huko hivyo, it's too cold.
Yeah, 'cause pia 12th floor huko.
So sisi I think vile tulikuwa tushakaa tumezoea, haikuwa inatuhit eti kuna baridi. It's only when like guests come to visit and wanaambia, "Hey, mazee, mna survive aje hapa?" And I started noticing it.
Yeah.
So by the time iko nafika May and then tuka have what do you call it, we started having issues with the elevators. Leo hii elevator inafanya, kesho hii haifanyi. So mi inaanza kunihit kwa kichwa like, if we have an emergency, what am I going to do now?
Yeah. Those 12 floors.
So hizo vitu zote zikaanza kuplay kwa akili yangu. I was like, "Hey, let me just go shags." Ndio tukaenda shags.
Oh, okay.
So beba kila kitu, tukaenda.
Oh, okay. So yeah. Vile tunasema jo, welcome back jo Nairobi jo. There of course hapa I think me the only thing inaniudhi siku hizi jo ni nduthi vile zinaongezeka jo, zinaongezeka. Alafu sasa wameongeza collapsed buildings on top of that. Cheki kuna building pia ilicollapse ato. Sasa hizi ukitembea, mi najua nakuwaga za ovyo. Kile place keja ilidunda hiyo area za shopping.
Yeah, hapo tulipitia hapo.
Mi najua plan kupitia hapo. 'Cause hii building ingine imetokana.
Yeah.
Kuna like a pillar ile alafu wameapprove that it's okay.
Imenini so
Na Kenya unajuaga wanaweza approve kitu si okay.
yeah. Mwaf, I think I talked about this sometime on the show, but I'm going to dig through my videos.
Alafu jipate hapo. Yeah.
Hiyo building ikianza, nikienda kwa Google Drive yangu nitapata video nilishoot vile tu ilikuwa inaanza hivi tu hivi.
Yeah.
Nikaanza kuchukua video hapo kwa nilikuwa, hey, ilitokea spidi sana.
Yeah.
Within maybe one month hiyo mabati imewekwa, wamefika floor sijui ngapi, wako na hizo mamiti. So mi nikitoka hiyo side ya, what do you call it, ako ka bridge, nikaona hiyo building out of nowhere. Like I was here like a few weeks ago, hii building kwani imepandaje haraka?
Oh.
So nikaanza kuchukua video. Nikichukua video, mafundi huko wakaanza kuongea mbaya, unajua vile, "Hey, wewe wacha sijui nini."
Oh.
Ah, nikaacha kushoot, nikaishia. So nitaenda kuangalia kwa Google Drive yangu cause all my videos are usually saved.
Oh.
Nitapata video nikichukua hiyo building ikipanda.
Shit. That's interesting jo, 'cause mimi kitu funny ni as much as nakuaga hii area, mi nilikuwaga mse wa kuchapa hii left hapa, like ni rarely sana nilikuwa naenda hivo. But yes, eventually, so mi nikiona sitaona ka ina progress fast ama slow, 'cause nilikuwa naendaga hivi, then by the time naiona I'm just used to it.
Oh, eh. Kuna time, yeah. That time, oh shit, this is the perfect way to like go find that video. It was that time when I used to go to that radio station I was telling you I was fixing up South B.
Oh. Yeah.
So si unajua nilikuwa natembea kwa hiyo bridge.
Oh, lazima upite hivo, okay.
Eh, nilikuwa nikitembea lazima nipite hivyo.
Kwa sasa mi nilianza kupitia hivo 'cause muendaga next gen. So since muendaga next gen like ni 4 days a week, eh? So napitiaga hapo, so like ilianguka on yo first stroke second, si tulikuwa tumepitia hapo first, like around 7 p.m. tulikuwa hapo. So that's why I was trying to think like, what if ingeanguka tukipita?
Je,
Unajua, like it's ridiculous 'cause unajua ilikuwa inaendelea tu kunini polepole and then so ni crazy, ni crazy sana.
pita. Oh man.
Alafu unajua they'll get away with it, unajua hiyo.
Yeah.
Yeah, and that's the sad thing about it. So yeah, but kama uko out there, stay away from a collapsing building, man. And If it finds you, ausemaga there are no atheist in foxholes. Make sure ume confess your sins to Jesus Christ before uende. But yeah, imekuwa ni 588. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yep.
Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.